Ndege yangu ni ya saa 10, na nimeletwa saa 1 hapa.
So yes, ladies and gentlemen, there's this habit na hii tabia ambayo watu wengi sana wanapenda kubeba mizigo yao mpaka wafike pale airport.
Imagine. But anyway, bora nifike home safe.
Once wakishafika airport, wanatafuta mtu ambaye ako na mizigo kidogo ili awape ama ampe ule mzigo wake extra aweze kumbebea, maadam yule mtu yuenda zake Kenya na yeye yuenda zake Kenya, yona hakuna issue hapo, akichukua mzigo wake kidogo akiupeana ili aweze kuenda nao Kenya, aende akauchukulia mbele mbele. Let me tell you something ambayo haujui. You might be right and you might be wrong as well. Yani kuna venye unaweza ukakuwa ni unafanya ujanja wa ukweli na ukawa unafanya ujanja wa kijinga ambao utakuhukumu wewe mwenyewe na hakuna mtu yoyote ambaye utamlaumu. Jambo la kwanza, let me tell you that ukishapeana mzigo wako kwa mtu ili akubebee ili usaidike wewe, kilo zako zipungue, zake zizidi, ama zako zipungue na yeye ako na kilo kidogo, waona kambe kama wewe utakuwa unajisaidia, yeye ya kusaidia, lakini it might be in another way, in a position side, yani opposite of that. One of thing ambao unafaa ujue ya kwamba ule mzigo ukishapita na yule mwenzako utapita na jina na yule mwenzako, yani ule mzigo utapita ukiandikwa tag ama ile tag ambayo itekelewa ule mzigo, ile bagi yako itaandikwa na lile jina la yule ambaye amekusaidia. That is first. Second, kitu ambacho hujui ni kwamba yule mtu anayesafiri lazima ujue yashuka destination gani, kwa sababu hii kitu ama historia ambayo nikuletea leo ni kitu ambacho msichana alipofika airport alipata mwanaume ambaye yuenda zake Kenya. Doha, tunaongelea story ya Doha Airport, International Airport ya Doha. Msichana amepata kuna mwanaume ambaye amebeba tu kibagi tu kwa mkono. Huyu msichana wanatumia Ethiopia Airlines. Ujue Ethiopia Airlines, ile bagi ikishabebwa inaenda mpaka Ethiopia, na zile bag zina kuna yule mwenye anaenda Mombasa na kuna yule mwenye anaenda Nairobi. Sasa yule msichana yeye alimuuliza mwenzake, uenda Kenya? Yeye anaenda Kenya. Ikaishia hapo. Tafadhali naomba unisaidie, hii bagi yangu ina kilo 7, ina kilo 8 hapa ndani, nataka univukishie. Of course mvulana ilikuwa kwake rahisi kwa sababu alikuwa amejua huyu msichana yuenda zake Mombasa, mimi naenda zangu Nairobi. Lakini hata mmoja kati ya wote wawili hakuwa na ile nia gani, ile nia kusema kwamba hii bagi itashuka Nairobi ama hii bagi itashukishwa Mombasa. Hakuna mtu hata mmoja alikuwa na ile nia ile, na ile bagi ilikuwa inaenda chini mara 20, ile bagi inaenda juu. Mkishafika juu, unaweza ukampokesha mwenzako ukamwambia chukua bagi yako. Lakini pia consequences nyingine, ukipata mtu ambaye ni mpumbavu akienda akisema kwamba bagi ni yangu, anaweza kugeuka. Binadamu si ni binadamu, tunajielewa, anaweza kugeuka akakwambia hii bagi ni yangu, na polisi wakija ama ile serikali ikija ikitaka kutatua ile kesi, wataangalia ile bagi imepita na nani pale airport. Wakiona ina tag ya huyu mtu, utakuwa hakuna kesi, atapewa bagi nyingine ambayo si yake. Sasa hii story ya huyu msichana, the problem ambayo ilitokea ni kwamba hii bag ilienda ikashukishwa Nairobi instead ishukishwe Mombasa. Kwa sababu gani? Mwenye alicheck in na hii bagi alienda shuka Nairobi, tikiti yake ilikuwa inampa destination yake ya mwisho ni Nairobi. Wakifika Ethiopia wanagawanya, yule anachukua ndege ya Nairobi, huyu mwingine anachukua ndege ya Mombasa. Sasa bagi imefikishwa Mombasa, bagi imefikishwa Nairobi, I'm sorry, mwenyewe yuko wapi? Yuko Mombasa. Isitoshe bagi kufika Nairobi, instead huyu jamaa pia ajue kuna bagi ambayo nimecheck na sasa nafaa nichukue, kwa sababu ya kuna kibagi kimoja kwenye mkono peke yake, hakushughulika hata mara 20 kutafuta ile bagi. Yeye alitoka airport akaenda zake akijua hana mzigo wote. Alikuwa yajua kwa akili yake ile bagi imeenda zake Mombasa, yule msichana atachukua bagi yake ikiwa huko huko. Asichokijua ni kwamba ile bagi itazunguka pale na itachukuliwa, itakuwa confiscated kwa sababu itaonekana haina mwenyewe, mwenyewe hajulikani yuko wapi. Mwenyewe apigiwa simu kwa sababu ile bagi ukishaika pale ikishakuwa checked in, namba zako, details zako zote ziko kwenye ile bagi. So ukishapigiwa simu kama hauko area, ukishakuja baadaye unakuja unaambiwa bagi yako ni. So mvulana after kupigiwa simu alipokuja kupewa bagi yake hii akacheki hii bag ni ile bag aliyo check in na si kuwa ni bagi yake, ilikuwa ni bagi ya msichana ambaye ameshuka Mombasa. So ikabidi aanze kutafuta, na uwezi ukamtafuta, utamtafuta wapi? Kwa sababu hamkuchange number. So mvulana alipewa hiyo bag, mpaka sasa tunavyoongea hiyo bag ako nayo, na hiyo bag hajui mwenyewe atampata wapi, na pale ndani hakuna hata detail moja ama hakuna hata mzigo moja ambao una detail ambazo anaweza kapata huyu msichana. So it is what it is guys, once ukiamua kwenda zako airport, usijidanganye kusema ya kwamba utaenda peana bagi yako pale. Yes, unaweza peana bagi yako ukaipata baadaye, lakini it's not 100% ya kwamba utaipata. So the best way, we before usafiri, changanua kila kitu, fika airport mapema. Kufika airport mapema si upumbavu, ni kuwa wewe ujipange vizuri, uangalie passport yako iko vizuri.
Tiketi yako iko vizuri, yani kila kitu chako iko vizuri ili way that ukipata kuna kitu ambacho hakiko sawa, utakuwa na advantage ya kurudi bado kule ambako umetoka, ili upate details zako zote, urudi vizuri, yani usafiri salama salmin. So let's talk about this lady ambaye alifika airport mapema na this is what happened.
And finally, mi sijui Arabu wanakaanga aje. Ndege yangu ni ya saa 10, eh? Na nimeletwa saa 1 hapa. Imagine. But anyway, bora nifike home safe. Hmm? Sikuwaijua hii siku itafika. Oh my God, na feel poa. I can't wait to see my mom. I miss my mom so much. I can't wait to see my family. Oh my God. Mi sijalala usiku. Ona macho hadi venye imefura.
So guys, Tunafaa tujue ya kwamba kupelekwa airport mapema ama wewe kwenda airport mapema sio makosa, na kupelekwa airport mapema wewe haimaanishi ya kwamba umesukumwa ama umekimbizwa ama umefurushwa ama wafukuzwa ama it is as if yani these guys they don't like you.
Sijalala.
Wallahi, huwa akikupeleka airport mapema wamekupenda sana, kwa sababu uko na advantage ya kurelax, ya kusafiri vizuri, yani yeye roho yako pale itakuwa iko vizuri kabisa, hauna maneno na mtu, huna story na mtu kabisa, you're okay, you're just waiting for that time upande ndege uchukue moyo uende zako nyumbani, rather than kuketi hapo nyumbani roho ya kwenda mbio kila wakati, mpaka ukifika airport mara atakwenda choo, mara atakwenda sijui kukojoa, wajua zile, it's not good. Nafikiri kwenda airport mapema it's one of the best thing. Watu wengine walikuwa wananiuliza kama what time am I supposed to go to airport before ile ndege yako. Nafikiri wenyewe wana advise 2 hours, lakini ukienda 3 hours it's good for you. Lakini those people ama wale wenyewe kabisa wenye watu wa ndege na nini wana advise you go there 2 hours before, earlier than that, yani uende masaa 2 nyuma kabla ile tikiti yako ambayo inakuruhusu uende zako upande ndege kwa check-in board ishaanza. So it is what it is, guys. We have learned a lot from these stories. Kisiturambe jamani, kisiturambe, usidanganyike ukienda pia na mzigo wako ukaumia. Once ukiumia, my friend, labda kwenye mzigo kuna vitu vya muhimu, umebebea watu wako wa muhimu, alafu kicheki umewaste pesa zako, labda kuna mpaka details zako ambazo labda ilikuwa ni za kazi, tuseme kitu kama hicho, umepoteza. Whom are you going to complain wakati wewe mwenyewe umefanya ni ujinga wako mwenyewe? So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make that you subscribe, like and share this video. See you.